Ruvu JKT Dodoma, ama unaweza ukapaita Idodomia, ni watoto wa baba mmoja. Ni timu ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 2003 8 waliweza kushuka daraja. Ni Charles Boniface Mkwasa, kocha wa Ruvu Shooting, anauzungumza kweli kweli mchezo huo, na mwamuzi anapuliza kipenga kuianza safari ya dakika 45 kipindi hiki cha kwanza. Ruvu Shooting wanakuwa wa kwanza kulikanyaga gozi la ng'ombe ambalo limewambwa kwa uzuri kweli kweli na kutengenezwa mpira. Ponga ameingiza mpira ndani, yule anayekuwa chini. Tafsiri ya mwamuzi ni madhambi ambayo amefanyika yale. Kigi Makasi ingiza mpira ndani ule kauzuri mno, mlinda mlango Abdullah Rashid Abdullah Maranya yule. Wanakataa hapa JKT Tanzania. Anasema na mpira uchezwa, hakuna madhambi hapo. Mpira umesimama hapa, mwamuzi yuko pale kwenda kuanza ule mpira, bila shaka anakwenda kuanzisha fair play. Giza ndani ule mpira kule, kama ilivyokuwa ada, unaweza ukasema mapema kweli kweli. Ruvu Shooting, vijana wa Charles Boniface Mkwasa wakimnyanyua. Alikuwa anakwenda Mohamed Isa Mwite Banka, akaucheza ule mpira, mlinda mlango alikwenda akajiweka rehani kunusuru mauzauza yale. Fulzul Maganga anakutana na ule mpira baada ya mlinda mlango kuucheza, naye akawa hana ajizi, anaujaza mpira kunako kimia, akiwatanguliza vijana wa Ruvu Shooting kuandika bao la mapema. Ruvu Shooting wamefunga. Kushaanza kona fupi ile, Mohamed Isa Banka cheza tena huku chini, nyunyiza Majalo ndani kule. Tafsiri ya mwamuzi ni madhambi yamefanyika na mpira utakuwa ni wa faida kwa vijana wa JKT. Mohamed Isa Banka, Muhammad anauacha ule mpira kwa Fulzulu Maganga na yuko chini kule. Edson Katanga anaunyanyua mpira juu sasa, ule nafasi kwa vijana wa JKT Tanzania, weka ndani kule, Lianga anapoteza nafasi hapa. Alikuwa katika eneo sahihi mno baada ya pasi mnyunyizo ile, lakini Daniel Ruben Lianga alichokifanya. Hili ni benchi la ufundi sasa la JKT Tanzania. Tambariza mpira chini sasa kule kwa Edward Charles Manyama, nyunyiza Majalo ndani kule, anakaa uzuri mlinzi. Kushaanza haraka haraka Richard Maranya yule, ni madhambi ya dhahir. Huyu Dabi jezi yake nambari 24, huyu ni Shaaban Msala ambaye alikwenda akawekwa chini. Dabi kwenye ubora wa kiwango chake. Haya, nyunyiza ule mpira makasi ndani kule sasa, unakwenda unachezwa na kichwa, lakini Edward Songo anakwenda na wahi ule mpira. Songo Edward takumimina mtu hapa, anakaa uzuri Nyoso anamkunja ndani kule, anakuja kunusuru mauzauza yale. Edward Songo alikuwa anamtikisa akijaribu kumchachawiza, akachachawa, lakini cheza mpira ndani kule sasa, nafasi kwa JKT Tanzania, mpira mwingi unapigwa. Daniel Ruben Lianga weka mkwaju ule wa chini chini, ubatizo unarejea tena ndani huku, ni bado ni mapema, chochote kinaweza kutokea. Ingiza mpira ndani yule anajitwisha, lakini mlinda mlango Abdullah Rashid Abdullah anakwenda kucheza mpira na kuanza haraka haraka na mlinzi wake wa kushoto Edward Charles Manyama kwa Emmanuel Martin. Fulzul Maganga akionekana zamani kweli kweli, Waarabu wanasema akhiri zaman. Wakati ule nami nikikipiga kwenye vilabu vya shule, Msala akifanya hivyo. Naam, ni dhahiri shahiri alikuwa madhambi ya wazi. Juu huku sasa unajibiwa na utosi ule. Mlinda mlango alijaribu kwenda kunusuru mpira usiende nje. Zamani ndanda, unaweza kusema hivyo. Kigi Makasi nyunyiza kona ndani ile inakwenda inachezwa na mpita tobo ule. Fulzulu Maganga yeye na David John Mwantika na mpita tobo ule.
Zulu Maganga yeye na David John Mwantika. Hii ndiyo maana halisi ya timu za jeshi. Kunakuwa kuna matumizi makubwa kweli kweli ya nguvu. Bado Najimu inamkuta tena, nyunyiza Majalo ndani kule, anautia utosi ule mpira kuondoa katika eneo la hatari, kwenda Mohamed Isa Banka kuongezea mwendo ule mpira kwa chini hapa. Tafsiri ya mwamuzi ni madhambi Richard, lakini umemuona Shaabani Msala. Kona hiyo tuone Tanzania ni mpigaji yule yule Emmanuel Martin yuko nyuma ya mpira sasa. Anza kona fupi ile bila shaka Emmanuel tena Martin nyunyiza kona ndani kule. Edward Charles Manyama yuko nyuma ya mpira. Patrick Muntare Evans akiendelea kupanga ukuta wake ule. Edward Charles Manyama. Manyama kwenda nje ule mpira. Juma Saidi Nyoso. Haya, mpira umepita ule, lakini Zuberi Dabi anakuja kucheza nafasi tena na Ajim Magulu, 1 2 3, Magulu cheza babatizo ule mpira, anakwenda na Onyaka mlinda mlango kwenda kuparamia ule mpira. Hizi ni baadhi ya, ili ni tukio ambalo linamweka chini Edward Charles Manyama. Ni mashabiki ambao wamejitokeza katika mchezo wa leo. Ruvu Shooting Masau Bwire naye anafuatilia kwa ukaribu mno mchezo huu. Hawa ni baadhi jeshi nyuma huku meunyanyua kule Lianga na ucheza na kichwa, lakini Muhammad Isa Banka anakuja kuondosha mpira ule katika eneo lao la hatari, ingiza mpira ndani kule. Abdallah Rashid Abdallah anaendelea kufanya mikogo na madoido. Tafsiri halisi ya kipato huleta majivuno. Kwenda akaekwa chini yule Shaabani Msala ni wa JKT Tanzania. Hana kumbukumbu nzuri sana anapokutana na Ruvu 3-0 dhidi ya Simba. Anauchopu mpira ndani kule. Haya, mwamuzi alikuwa karibu mno, ameona kwa umakini tofauti na hii sasa rugby kabisa kabisa. Frank Ikobela alianza yeye kuyafanya madhambi, Kigi Makasi akajibu na mwamuzi anatafsiri kwamba ni madhambi yamefanyika. Son Katanga, Dabi Zuberi Simba. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa. Mohamed Isa Banka akienda kucheza ule mpira, mlinda mlango alijieka rehani, lakini unamkuta tena Fulzulu Maganga muuaji anakwenda kujaza mpira kwenye kimia. Ule mpira umekwenda kukaa kuna koneti za chini zile ambazo mara nyingi huwa Banka chanja mbuga. Kunako lugha ya kukopa ile, lakini kwenye lugha yetu tamu ya Kiswahili unaweza kusema alikwenda akamzibia njia, akasimama njiani. Abdallah Bares huyu naye ni Charles Boniface Mkwasa, kocha mkuu wa Ruvu Shooting Yanga. Ni dhahiri shahiri alikuwa madhambi. Eradio Salvatore alikwenda akadhibitiwa kwa tafsiri ya mwamuzi. Ule mpira akiondoka taratibu, nyunyiza ule mpira ndani kule, nafasi oh! Poteza nafasi nyingine ya wazi tena hapa vijana wa Ruvu Shooting. Kuta ule mpira, jaribu kumpiga mtu tobo hapa. Tafsiri ya mwamuzi ni madhambi tena kwa mara ya pili. Mzuri kama unampata mpigaji wa mguu wa kushoto, na bila shaka Emmanuel Martin yuko nyuma ya mpira kwenda kucheza mpira ule. Jukumu la kucheza mpira ule. Kuna mabadiliko ambayo yanaonekana kufanyika. Nyinyiza ule mpira ndani kule, nafasi bado tena. Dabi anaukosa mpira, lakini Banka anakuja na babatiza tena, unaondoshwa mpira huu.
Wakitangulia bao la Fuluzulu Maganga, ingiza ndani ule mpira, anakuja haya, nafasi, anajichanganya mlinda mlango, ingiza mpira ndani kule, anampa nafasi ya kujinasib na kutamba Masau Bwire, anawambia niliwambia, niliwambia, si mnaona? Ilikuwa jambo la muda tu. Patrick Muntari Evans haamini kile ambacho kinatokea. Ndiyo nyakati ambazo usiamini unachokiona, lakini ukawa unasadiki kile ambacho unakisikia. Baada ya filimbi ya mwamuzi kuwaita katikati, anaamini kabisa kwamba aliyafanya makosa na anaigharimu timu yake. Bao la pili, vijana wa Ruvu Shooting wakiandika bao la pili, wanawaduaza hapa maafande wa JKT Tanzania. Uzuri Zuberi Dabi. Haya, nafasi tena, 1 2 3. Ni Ajim Magulu anapiga kishuti kile ama hivi. Songo Edward jaribu kuwatambuka Edward Songo, jaribio la mbali, anaunyaka mlinda mlango Abdullah Rashid Abdullah Musa anadhibitiwa na Juma Saidi Nyoso. Nyoso fande wa Ruvu Shooting, utakumbuka pia alipita kule kwa Super Nkurukumbi, timu ya Kagera Sugar. Hewallah akishindwa kuendelea itabidi mabadiliko yafanyike. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa tena safari na muziki. Ingia ndani ya kisanduku, weka ndani ule mpira ule, lakini alikwenda akamdhibiti kule, na kuna hali ya tashwishi pale inaonekana. Angalia namna ambavyo walikuwa wakitunishiana mabavu yale, alikwenda akamtoa kabisa. David John Mwantika alikwenda akamsukuma Frank Ikobela walipofika chini pale. Tazama ule mwili wa David John Mwantika na Shaban Msala. Naam, damu imepoa sasa, damu ilichemka kweli kweli. Mchezo wa mpira wa miguu, angalia, alikwenda akamsukuma licha ya kwamba alishatoka nje ya uwanja, na walipofika chini pale wakaanza kuonyeshana ile kwamba vipi mzee wangu inakuwaje bwana. Akamwambia tulia bwana, tulia bwana. Songo ingiza ndani ule mpira, nafasi hiyo nambamba pale Musa, bado vijana, ingiza ndani ule mpira Daniel Lianga, wanasimama imara bado. Lianga anakunguta ule mpira bado, wanababatiza tena, wanaondosha katika eneo lao la hatari. Wamesimama imara. Kiangalia hapa, anayevaa jazi nambari 14 ni Mohamed Rashid ameingia. Igi Makasi amekwenda nje. Mohamed Rashid ameingia akifanyiwa madhambi Ponga Lema na Mohamed Isa Banka. Mohamed Rashid anachukua nafasi. Wachezaji wa timu zote mbili wanakwenda kupata kadi. Faulu ya Mohamed Isa Banka. Naam. Alikwenda kuyafanya madhambi licha ya kwamba yeye amefanyiwa madhambi. Kwenda kwanza mpira wa ikabu, nyunyiza mpira ndani kule, nafasi na unyaka mlinda mlango. Oh! Nika kwa upande wa nyunyiza kona ndani kule, weka ndani na kichwa, lakini inaenda kucheza katika nyavu za darini kule. Uzuri kweli kweli ule. Nyunyiza Majalo ndani kule, nafasi tena ndani kule, Mohamed Isa Banka. Mende kwa nyundo, ndiyo tafsiri halisi ya majalo mazuri ambayo yalimiminwa na Eradius Salvatori Katanga. Oh, bapa Maganga Fuluzulu anautambaliza mpira ule kwa Naftal. 1 2 3, anakwenda anasukumwa ndani ya kisanduku hapa, mwamuzi anasemaje? Naam, ameweka maguu 12 ya mtu mzima, kwa maana ya madhambi yamefanywa, na ni dhahiri shahir Ponga Lema anachokitafuta amekipata, ameipata kadi ya njano. Alikuwa anaondoka na ni dhahiri shahiri alikwenda kutumia nguvu kweli kweli kumuondoa katika eneo lile. Nani alikuwa na faida na huo mpira? Utamuona Naftal aliyeingia punde alikuwa na faida ya kucheza huo mpira. Wakati huo pia Mabadiliko yanakwenda kufanyika. 1 2 3. Maganga anaujaza kunako kimia, anaandika bao la tatu kwa Ruvu Shooting. Historia inaendelea kuandikwa katika uwanja wa Mabatini hapa Mlandizi. Banchi la ufundi linainuka kwa furaha kubwa kweli kweli. Fuluzulu Maganga kwa kujiamini mno. Cha 832 Kiso mara tatu. Nafasi kwa JKT, alikwenda Kalala Yombo mwa madhambi. 1 2 3. Weka ndani kule, mpira unakwenda gonga Besela, unakwenda nje. Mpira wa Najim Magulu ulikwenda ukacheza kwenye mtambaa panya ule. Mlinda mlango aliishia kutoa macho tu. Na kwa nukta hiyo kipyenga cha mwamuzi kinapulizwa kuashiria kumalizika kwa dakika zote 90.